Ni kweli hauna gari, ni kweli hauna michuzi, hauna pesa za kutosha, lakini hakikisha mwanangu geto lako kali. Yaani hakikisha geto lako kali mpaka washamboto akija geto kwako wanatubu, wanasema da, oa kweli mwanetu mwanangu unaishi peponi. Afu sikia iko vipi maisha ya kweli beach boy? Oa, geto lako ndo makao makuu yako mwanangu, ndo sehemu ambapo unatakiwa upate peace of mind ukitoka kwenye mitikasi yako, ndo sehemu ambapo unatakiwa upoe, ufanye meditation, ufanye evaluation, ufanye thinking mwanangu ya michongo, uchonge michongo yako yote ni kwa namna gani ambayo unaweza ukawini katika ile game la maisha, au sio? Kwa hiyo geto lako lazima liwe kali na la kinyamwezi. Sheria namba moja, ukitaka geto lako liwe kali, geto lako liwe 10 over 10. Oh, asikia askari wangu nikupange hapa, usio usikae na shipapi. Usikae na demu askari wangu, wa mademu wana mambo mengi mwanangu. Demu mwanangu atakuja kukuharibia geto lako, litakuwa sio la kinyamwezi, litakuwa la kiduanzi, litakuwa baya. Ushansoma kwa sababu mademu wana mambo mengi. Ukimwita demu mwanangu anze kukaa naye, utaanza kuona mara mwanangu analeta ungo wa kupepetea mchele ndani, mara mwanangu kinu cha kutwangia kisamvu mwanangu, mara mixer anapanga panga mandoo ya maji mule ndani magetoni. Asa ile inakuwa inakata mwanangu, yani geto haliwezi likawa la kinyamwezi. Ushansoma, mademu wana mambo mengi, watakuharibia mwanangu. Sasa mwanangu wewe cha kufanya, demu mwanangu akija pale awe anapoa tu mwanangu siku mbili tatu, alafu anachimba, sio amie pale pale. Alafu sasa uwe makini mwanangu, wa mashipapi ukishaona geto linakuwa kali mwanangu, wanakuwa wanahamia mdogo mdogo. Mixer mara leo kaleta kitenge chake, kesho kaleta kipochi, mixer viatu, mwisho wa siku wanahamia. Kwa mwanangu kaa kitaalamu hapo, sio? Au mashipapi wanaweza kahamia. Alafu kuna kodi hapa mwanangu nataka niwape, au sio? O, ukiona mwanangu unamfukuzia shipapi kwa muda mrefu mwanangu anakukatalia, uwe tengeneza tu mazingira mwanangu, tengeneza mazingira yote, mfanye aje geto kwako. O, kama una geto kali mwanangu, o shipapi hawezi kupindua mwanangu, achomoi. Mademu sio wanapenda vitu vya kinyamwezi mwanangu, mademu wanapenda vitu vikali. Yaani akija geto kwako akiona mwanangu geto limenyoka 10 over 10, o mwanangu apindui mwanangu. Kwa mwanangu invest katika geto na kila kitu kinakuwa kimekaa poa mwanangu. Afu vijana ambao hatuna hela mwanangu, tusikamiliki magari au sio? Hatuna maviwanja, hatuna manini. Sasa nini tunaweza tukamiliki au sio? Sisi tunamiliki geto kali tu mwanangu. Yaani mwanangu chukua geto kali mwanangu la kinyamwezi, poa hapo mwanangu. Hata mindset yako yenyewe inakuwa inatulia mwanangu. Unajua sehemu ya utulivu ndo sehemu ambapo akili yako inafanya kazi kwa ubora zaidi. Kwa kaa sehemu kali mwanangu ya kinyama. Iko hivyo mwanangu.